Kumbuka mzee wangu mmoja yuko Mwanza kule. Watoto wake walikuwa wanakunywa sana pombe. Akafanya kila aina ya ushawishi akashindwa. Akaamua kutafuta mganga. Mganga akamwambia, bwana, mimi nakutengenezea dawa. Hawa watoto wako kila akikaa kwenye kiti cha baa, akikaa tu hivi kiti kinawaka moto. Kweli mganga akaanza dawa pale, watoto wakakusanywa. Hii story sio ya kutunga. Mimi sio muumini sana wa kutunga. Na ndugu zangu wanaosikia story wanajua kabisa. Sasa mzee alivyowaita kwamba watoto wangu njoni, mganga huyu hapa nimempata. Sasa kuanzia leo kama mtaki kuacha pombe kwa sababu mzee anasomesha shule za maana, watoto wanalewa tu. Anapambana kwa nafasi aliyokuwa nayo kuwaombea kazi watoto wake waende kwenye ile ofisi, wakienda wamelewa. Mpaka yule bosi anamwambia, mzee, hao vijana nitawakabidhije kampuni hivi? Baba watu wakaishiwa matumaini, kaamua kutafuta mganga. Mganga akafika kweli, katengeneza dawa, wameitwa vijana. Wakakalishwa kama mlivyokaa hivi. Sasa sikizeni. Wewe hii dawa unakunywa hapa, na wewe dawa hii inakupaka, wewe inakuchanja hapa. Kuanzia leo baba ana furaha kweli. Sasa mtaona kama mtaendelea kunywa. Mtoto wake mmoja akasema, hiyo kakaangu alifurahi sana. Akamwambia, baba sikiliza. Hapa hautukomoi sisi. Unatafuta ugomvi kati ya wenye baa na wewe. Yaani sisi tukikaa kikiwaka moto, si unakuja kuchukuliwa wewe ili ulipe. Lakini la pili ni rahisi tu, tutakuwa tunakunywa tunasimama. Kwa watoto wakaja na option ya kunywa, wamefanya nini? Kwa mzee akagundua hata huyu mganga hatakuwa na nini. Inawezekana hapa kuna familia hapa zinapambana watoto waache nini? Pombe. Yaani wameshakalishwa vikao na vikao, waache pombe, hawaachi. Sasa sisi tunaweza kuhisi tu kama ni jambo la kawaida, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna roho zinazodai. Kama zamani tulikuwa tunaenda kutambika, tunaenda kuweka na kibuyu cha pombe kwenye kaburi la matambiko yetu. Maana ile mizimu imeingia kwa wale watoto, inadai wale watoto waendelee kunywa. Lazima tuikate hiyo connection ili kizazi cha mkoa wa Arusha kiwe kizazi tofauti. Mimi natamani watu waliofanikiwa. Nilikaa na madiwani nikawaambia nataka nione madiwani wenye fedha. Mnaisimamia halmashauri vizuri, lakini na wewe diwani unakuwa na shida. Angalau hata akija mwananchi anahitaji kukimbilia pale Meru pale, unamwambia naibu, nauli yangu hii hapa. Jana amekuja mzee mmoja pale ofisini analia. Ana mtoto wake anatakiwa kufanyiwa operation, ana shida, ila anatakiwa akatwe mshipa mmoja uunganishwe hapa, sijui kwenye mkono, sijui, anataka milioni 1 tu. Na akaambiwa hawezi kupata hapa hiyo huduma mpaka aende wapi? Benjamin Mkapa Dodoma. Sasa mzee akija kama hivyo unamwacha aondoke bila kuwa na msaada. Hivi pale nahitaji maombi, nahitaji kutoa hela. Hauwezi kusema kama nitakuombea. Maana kama una kiongozi uchumi wake umeyumba, hatakuwa na msaada kwa wananchi. Kwa hiyo ni muhimu sana hata nyinyi viongozi wa dini, pamoja na kutufundisha maneno ya Mungu, tafuteni hela. Kwa sababu kiongozi wa dini huwezi kumpa muumini wako kitu ambacho huna. Huwezi kutamka baraka ya mafanikio wakati wewe uko apecha lolo. Na kutamkia baraka za mafanikio akisema baba. Akikuangalia sasa hizi baraka kweli napokea, lakini moyoni anasema. Alafu baada ya kumtamkia baraka muumini Joe Devi na mtumishi wa Mungu Makonda, baada ya ibada mchungaji amesema mkutane kule ndani, ana jambo kidogo na nyinyi. Wengine waamini tunawatakia kila la heri na nini. Mkiingia kule ofisini kwa mchungaji anasema tuna jambo hapa tunahangaika nalo, Bwana amenipa, lakini ninaguswa na wito wa kwamba wewe unaweza ukawezesha ukitafuta milioni 2 na mwenzako milioni 2. Ndio kazi ya Bwana ni wito. Baba, simegawa baraka pale, ukubaki nazo. Na ndio maana kuna baadhi ya sehemu waumini wana uchumi mkubwa wamekuwa na nguvu kuliko neno la Mungu. Yaani hata watumishi wa Mungu wanaogopa kulifundisha neno la Mungu ili asije akamkwaza yule muumini anayetoaga mchango mkubwa. Sasa ukiwa uwe na hela, mchungaji, askofu, Imamu, shehe wangu, ukiwa mchuzi umekaa vizuri, unapiga neno la Mungu bila kuwa na hofu yoyote. Huogopi waumini wataondoka, hushindani na watu kwa sababu unataka kuonekana wewe una waumini wengi kuliko waumini wa kanisa fulani au dhehebu fulani, wala hata una sababu ya kushindana, kwa sababu unamwamini Mungu wako na mambo yako yanakwenda. Kwanza swala la Mungu ni mahusiano ya mtu na mtu. Wewe ukishamwambia neno kama hataki kuelewa, atakutana na Mungu wake. Kwani umeteuliwa kwamba wewe utakaa upande wa pili kuwafanya huyu ndio nilimwambia akakataa? Hamna. Na wewe ukifika kule mbinguni utahangaika na zamu yako. Kwa hiyo niwaombe pia viongozi wangu wa kiroho, tafuteni pesa. Tafuteni nini? Mtume hajawahi kuwa maskini, wala Yesu Kristo hakuwa maskini. Wewe fikiria mtu analisha watu elfu ngapi? 3,000, 5,000. Na kuna mahala alikuwa akikutana na watu kama kina Petro, wamechoka, wamevua usiku kucha, hawajapata kitu. Anatoa maelekezo, wanapata. Alafu ndio injili inafanya nini? Inakolea. Sasa wewe kuna mchungaji mmoja tulikuwa naye huko zamani wakati anasoma chuo cha Nyegezi kule. Kahubiri wewe sasa, mama mchungaji kaja kanisani na kanga mpya. Wakina mama nao wakaanza kumsema, yaani huyu anakula sadaka zetu. Baba mchungaji akaisikia hiyo kitu, ilimuuma. Ai, alipokuja sasa, mimi napambana, watoto wangu wanaenda shule wamevaa viraka, nafundisha hapa. Ona yule fulani nilisoma naye, sasa hivi ni tajiri, mimi kazi naifanya tu kwa sababu ni wito. Yaani baba wa watu waliongea. Moyo nikasema kwamba mimi sitakuja kuwa maskini tena. Ukiwa maskini hata nguvu ya kuongea unakosa. Na ndio maana maandiko matakatifu anasema ninawapa utajiri ili kulifanya agano langu kuwa imara. Kwa kumbe Mungu mwenyewe anataka tuwe matajiri ili ibada zetu ziwe imara na tuendelee kuimarika katika Kristo. Na kwa ndugu zangu Waislamu waendelee kuimarika katika misingi ya mtume wetu namna ambavyo amewaelekeza kufanya. Baada ya hilo tutapata taarifa. Ninaomba tushiriki wote. Nimeenda pale kwa Baba Godson pale kanisani pale siku ile ya anasimikwa. Nimeenda kwa Baba Amani Roman Catholic, na mtaona rais wetu alivyo mwema, alipopata taarifa kwamba kanisa Katoliki wananyang'anywa ardhi yao, alafu wanaambiwa wailipie tena ardhi yao, na wakapigwa mkwala wa kwamba wasipolipa wananyang'anywa kila kitu, na wakalipa kweli milioni 500. Tulipomwambia Rais Samia akasema hapana, mali ya kanisa haiwezi kuchezewa. Hiyo hela yote iliyochukuliwa irudishwe bila kupungua hata senti moja. Na hiyo pesa ilishaingia mpaka Benki Kuu. Na akasema hilo eneo lililopo wapewe. Nikakuta kuna filigisu pale zilikuwa kama wapewe tena square mita sio 3,000 na ngapi. Mkurugenzi na mkuu wa wilaya na timu yake pale wakapa. Yaani mnapambana ndani ya serikali utafikiri mna vyama viwili tofauti mle ndani. Yaani kuna watu hawataki hata viongozi wa dini warudishiwe ardhi yao. Tukawakomalia wale watu wasema msiporudisha hapa tunakula sahani moja na nyinyi. Mpaka hati imetoka. Leo hii kanisa Katoliki milioni 500 zao wanazo, na zilikuwa zimetokana na michango ya waumini wakichanga kwa ajili ya kujenga, lakini ikabidi wanunue ardhi yao. Na hati tayari wameshakabidhiwa. Sasa wanaendeleza ujenzi wa cathedral na kuhakikisha watu wanaenda kumwabudu Mungu kwa amani na utulivu. Hiyo ni kazi ambayo Daktari Samia ameifanya kwa mapenzi makubwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuna jambo tunalimalizia sasa hivi. Lile eneo walioliomba pale, nilikaa na Mheshimiwa Rais nikamweleza, akasema nishatoa kauli. Hivyo hawajafanya tu. Nikasema huku ni mpaka spana mama, bila spana watu hawaendi. Yaani hao watu hawa yaani unawaambia kitu wanakusikia kwa heshima zote. Alafu subiri uone matokeo, hamna kitu. Kwa hiyo ndio maana nikisema tumwombee kiongozi wetu, unakuta dhamira yake ni njema, lakini sisi wasaidizi wake ni balaa. Na wengine wanakwamisha wakiwa na malengo yao. Mimi sijawahi kuona kiongozi mkubwa anaambiwa wanamsema ni mbaya, alafu wale wasaidizi wake wanakuwa wazuri. Inawezekana wapi? Haiwezekani. Kwa hiyo niombe sana tarehe 9 Disemba, nafikiri mtumishi wa Mungu pamoja na shehe wangu wa mkoa, kama tulivyofanikisha hivi, sasa nataka tuwe na watu wasiopungua 100,000. Yaani mpaka dunia ijue ya kwamba watu wamekutana.
Kwa umoja wao, kwa dini zao, kwa makabila yao, wanamwita Mungu wao juu ya ardhi yao ya mkoa wao na taifa lao, wakiwa na bendera za nchi yao.